Kwa sababu talent partner walikuja wao wenyewe wakaanza kuvurugana.
Kuvurugana.
Unaona, kuvurugana kawaida.
Oh, kawaida penye riziki fitna inapatikana na inaingiliana.
Exactly. Walikuja wakaanza
Aha.
kabisa walianza kuwa na mvurugo, kukawa na kama pande mbili. Ushaona group ni moja lakini imegawanyika kwamba ni pande ni mbili.
Sure. Lakini ndiyo naelewa.
Tena ikaja kipindi ya kwamba ni wakati wa kwamba kuna kazi fulani zifanyike.
Sure.
Sasa mko group moja, kazi imekuja. Unajua kazi kama hiyo kuna watu wengine wako kwenye pande hii, wengine wako kwenye pande hii.
Mm. Ndo kama ile Kidosi akasema kwamba kulikuwa kuna mvutano upande wa comedy na watu wa play,
Exactly.
Play.
Unaona?
na yote ni group moja.
Exactly.
Ndo kama hiyo sasa.
Sasa unaona kazi imefanyika. Bwana, kuna kazi imefanyika kwa sababu mmeganyika, hatuendi. Tuone atafanya vipi. Ushaona kitu kama hiyo?
Kuna ile yani bila mimi nione kama watafanya.
Sasa kumekuja show moja ya Ukunda, South Coast huko, ambapo hiyo show kuna baadhi ya wasanii ambao wako kwenye hili kundi la alikuwa huyu bwana, ni lazima wawe pale ndani ndo waweze kucheza, na show ishakuwa confirmed.
Unaona? Mm. Sure. Ndio.
So imebakia almost kama 3 days show ifanye nini, ikamuliwe.
Ifanyike.
Sasa watu wa uongozi ukaja ile, je, jamani tufanyeje na wale wenzetu hawapo na sisi eh?
Yeah.
Je, tuache hii kazi iende ama tutajaliza vipi?
Ndio.
Ndio pale sasa haileti picha.
Inakuwa sasa haileti picha fresh.
Ndio pale sasa bwana mmoja huyo King Habibu huyo akasema, lakini na nyinyi si wasanii, mbona mnakuja mkiangalia mapicha?
King D Habib.
Oe bwana, sio kila siku unakuja unaona ule mshikaji akicheza pati fulani, hebu ingia hapo kwa zoezi utaifanya.
Ifanye.
So kipindi hicho kiukweli, yani mimi nilikuwa zoezi halinipiti, ushaelewa, lines hazinipiti za watu wote pale na kiact, mimi nazijua kwa sababu napenda.
Sure. Hazikupitia. Unajua yule huwaga na flow hivi na flow hivi.
So nishasimamishwa bwana, nitafanyaje? Though pale kidogo uko nervous kiasi, lakini nasema ni mazoezi, wacha twende nalo.
Twende nalo, twende nalo. E bwana, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika interview hino, tuko na Kisamo Comedy hapa, ambayo kulia kwangu ni Salim, ni Swalo Brother na kushoto kwangu ni Salim Kidosi.
Yeah. Salim Kidosi.
Kwa hiyo ni wewe tu kutegea na kusubscribe katika YouTube channel yetu, na pia wao wako na YouTube channel zao ambapo kwamba wangetaka sana support yenu. Kwa hiyo cha msingi ni kuingia YouTube na kusearch Kisamo Comedy na kuwapa support yako, kwa sababu support yako ndio inawafanya wao wanakuwa Kisamo Comedy na wanakupa wewe burudani unalohitaji kila wakati. Turudi hapa nyuma kidogo.
Naam.
E bwana, katika hali za hii channel yenu, maanake channel yenu ilifika mahali kidogo nikaona kama ambaye inazorota, maanake mimi huwaga nawafuatilia from A to Z, nilikuwa nikiwafuatilia na bado nawafuatilia, na ndio maana nawaambia imefika mahali ile channel yenu ikastop kidogo, ikawa yani hakuna ule msukumo. Nini hapa katikati kilitokea mpaka kikaleta channel kuzorota ama kubobea?
Unajua challenges huwa ziko kila wa idara ama kila sekta,
Kabisa.
Yeah.
unaona, especially kwanza kwa idara yetu hii ya uigizaji ama tasnia yetu ya uigizaji, huwa challenges ziko kibao sana, unaona.
Ndio.
So Kisamo Comedy by the way, kama unavyoitaja, yani ilikuja ikawa moto kiasi ya kwamba
Ndio. Kisamo. Mimi nakwambia kuna time ilinitia mimi tumbo joto katika channel yangu mwenyewe na ni washikaji zangu, yani nikamwambia jamaa mazee una move yani oe mpaka sometimes nakimbia lakini nashindwa
yeah.
Wanaofiki.
kuwafuata, lakini oe unakuja fresh jamaa, yani shout out sana. Hakuna post yao katika Instagram, katika Facebook, katika comment section ya YouTube mimi nikose ku comment.
Unaona sasa kucomment,
Kulikuwa siwezi yani, sababu nakuta yani wanafanya kazi nzuri
yeah. Sasa tulikuja tukawa vizuri kiukweli. Kisamo Comedy ilitufanya tukajulikana pakubwa.
sana.
Manake mimi mwenyewe nilikuwa naweza nikaenda niko sehemu fulani tofauti ambayo siko area yangu.
Yeah.
Na unampata boda boda, wewe vipi wewe jamaa Kisamo? Panda huko bwana twende, unaona? Sasa yani ikanijengele kwamba okay, kuna watu ambao wanatufuatilizia.
Wazungu wanasema hiyo ndio celebrity inaanza hivyo, yani kuwa celebrity ndio kama hiyo.
Ushaelewa? Ndio hiyo kumbe.
Ndio hiyo sasa.
Unaona? Lakini sasa hapa mbele unajua sasa Kisamo Comedy kama nilivyotangulia kukuambia kwamba si mimi na ndugu yangu peke yake. Unaona, kulikuwa na some members ambao tulikuwa kama kikundi. Unaona?
Okay.
Ya, tulikuwa kama kikundi. Sasa
Tuseme ngoja kidogo nikukate, sorry, lakini tuseme nyinyi wawili ni kama founders, lakini kuna kama crew ambayo inawasupport pale ndani yake.
naam. Exactly. Kuna kama crew ambayo inatusupport kama wao pia ni Kisamo Comedy vile vile.
Oho, napata picha. Napata picha sasa, napata picha.
Unaona eh? So na kama unavyojua katika kikundi lazima mtapata na wale ambao Kidogo wako active, kuna wale wako inactive.
Yeah.
Ushaelewa?
Kawaida hata katika family hivyo hivyo.
Kawaida ya group yetu, hata katika family pia utapata kuna wale ambao kidogo wamechangamka na kile kitu, wana ari, yani wanafanya kama mbele jambo lake kabisa, lakini kuna baadhi ya watu fulani unapata mnavutana.
Yeah. Ndio, sure, na ule moyo. Ndio.
Ushaelewa? So huko kuvutana ilikuwa challenge yani ya kwanza yani ambayo ilituzorota. Manake kuna baadhi ya watu ambao walikuwa washafanya kama video mbili tatu vile kadhaa hapo.
Yeah.
Unaona? Zishaanza onekana.
Ndio.
Sasa ikafika wakati kuna mtu tayari ashajivisha lile taji la kwamba mimi nishakuwa mtu.
Ni star.
Mimi ni superstar.
Wakati hakuna crown yoyote aliyopewa.
Hakuna crown yote exactly. Ushaelewa?
Makosa sana.
Sasa ikawa, "Oi bwana, vipi bana, njoo tufanye kazi." Au angalia bana, leo bana mimi sijajitayarisha. Mbona mkuniambia mapema?
Mapema.
Ile hali kazi zile zingine mlikuwa hata sometimes zinaweza kutokezea ile papa na mkapiga, ushaelewa, na kitu kikawa unaona, maanake sisi tunaamini ukiwa msanii basi ni kuwa wewe uko on your max kila on toes, ushaelewa?
Na mkapiga. Kikawa super. Naelewa. On toes wenyewe wanasema, on toes.
Sasa walituvuta nyuma, unaona, kiasi cha kwamba unajua kama tuko mtu tano alafu mnajikuta mmebaki watu watatu, kidogo kuna mambo fulani pale mnaanza kushindwa. Maanake sasa kama wanawake wawili wametoka, unapata kufanya michezo ambayo ina consist nyinyi wanaume peke yake kila wakati, inakuja ina watu wa timing, unaona.
Ndio.
So challenges zilikuwa nyingi sana, unaona, ikiwemo vitu ambavyo tulikuwa tunavifanyia kazi, unajua ilikuwa ni vitu ambavyo tunavikodisha.
Sure. Aha, yeah.
So hiyo pia nayo ilikuwa challenge nyingine, na kama unavyo vifaa vya kufanyia kazi unavyotia kama kamera tunakodisha boom, unaona.
Oh, vifaa. Oh, ndio. Yeah. Naelewa. Yeah, naelewa.
Alafu lazima pia mtu akushuti yule akija akiwa shuti ujue lazima umlipe, unaona.
Naelewa cameraman, sure.
Na tukizingatia kwamba sote ambao tulikuwa kwenye Kisamo Comedy hakukuwa na mtu ambaye ana kazi ya kuandikwa. Sote yani nilikuwa ni watu wa kubangaiza bangaiza, maasla, ushaelewa kama anavyosema yenyewe tulikuwa maasla.
Mahasla, mahasla.
So hiyo ilikuwa challenge kubwa sana ambayo up to now.
Najaribu kuivuta hiyo picha katika akili yangu na kufeel yani kile unachokiongea, kwa sababu ni uhustle.
Naam.
At the end of the day uende uka sacrifice usukume talanta yako ili uisukume watu waione na waikubali, alafu watu wafungukiwe.
Exactly. Watu wafungukie
Turudi hapa Kidosi.
Naam.
Bwana ametaja kuhusu kwamba katika group pale ama katika ile crew mlikuwa kuna mchanganyiko watu wanaume na wanawake.
Kabisa.
Je, katika wale wanawake wewe ulikuwa kunaye pengine mpenzi wako pale ama wale ulikuwa kufanya kazi tu wenzako ambao mnafanya nao kazi pale?
Okay, kwa bahati mbaya au bahati nzuri, wale wadada kwa tukifanya nao kazi walikuwa tayari ni watu ambao washachukulika.
Oh. Ndio.
Kwa hiyo walikuwa tayari wako kwenye
Okay.
na family zao,
ndoa zao.
Oh, kiufupi ni watu na waume zao na familia zao.
Naam. So tulivyokuwa kwenye Kisamo ilikuwa ni kazi tu.
Oh. Oh, I got it.
mambo na kuheshimiana,
Naam.
I got it, I got it. Na iweje itokee, yani itokee siku moja itokee huyu bwana ama wewe muko katika grupu, alafu mtoto mzuri amekuja pale kama Kisamo ama mnafanya naye kazi, alafu yule mtoto pengine wewe tu machale ya kupiga kwamba umemtunuku kimapenzi, au sio?
Naam. Naam. Ndio. Naam.
Alafu umchukue tu yani ile kimapenzi, alafu baadaye uje ushtuke kumbe Salo naye alikuwa kwa shati ya mguu pale pa.
Ndio.
Na nyinyi kama duo ambayo imekomaa, ambayo imesimamisha Kisamo kama nguzo za Kisamo, ili swala huwa mnali handle vipi nyinyi kama ndugu wawili, kama collaboration ya mtu mbili ya Kisamo, huwa mnalibeba vipi?
Naam. Okay, kwa uzuri kabisa sisi yani ni mbali na urafiki, sisi ni kama ndugu.
Yeah. Sure.
So kitu anachokifanya ndugu yangu lazima nielezee, na ninachokifanya mimi lazima nimuelezee.
Lazima.
So kukija mtoto mzuri kama kweli amekuja Kisamo kufanya naye kazi na matamanio yapo, sisi watu wa kiume na ni marijali.
Ndio. Ndio.
Ushaona?
Ndio.
So kama tayari ndugu yangu ameona kwamba bana, bwana mimi hapa fully lazima nitonye bro.
Ashapita, ashapiga step.
Bro bwana mimi hapa au sio?
Bana mtoto niachie.
Kwa hiyo lazima kuwe na communications. Japokuwa si mambo yetu, lakini yani ndio hivyo.
Kwani nyie mabwana mwataka kusema umri mliopo bado mjaoa tu? Nyinyi si watoto wa Kiislamu bana nafikiri ama?
Okay, nadhani sisi watoto wa Kiislamu, na unapoingia katika jambo hilo basi unaenda kukaribia Uislamu.
Ndio, ndio.
Unaona?
ndio kukamilisha, yani unasema.
So yeah.
Sure, katika zile nguzo thabiti zile.
So
Exactly.
hatujaoa, ila tuko na, nadhani kila mmoja yuko na mahusiano yake ambayo yuko na matumaini inshallah, kama si sasa basi ni sasa hivi, na sisi tunaingia
Ndio. Oh. Ehe. Sasa huo
Insha Allah.
katika
nipeni kwanza.
Au sio? Sasa hapo mmeongea kama wanaume 150.
Naam.
Ushaelewa bwana, nimeshukuru sana. Mimi nimeshukuru sana kuja kuwapata nyumbani, tumepigiana simu mpaka nimefika mjengoni. Yaani inafanywa kwa moyo, lakini si ujasiri, kwa sababu mtu kukaribisha kwake mpaka ufike, akupe muda, akupe sikio, umpige interview, utake kujua undani wake.
Kabisa. Ndio. Naam. Naam.
Oh, yahitaji moyo sana.
Hatua, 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 hatua.
Yahitaji moyo sana. Na mimi singewatafuta kwa sababu ya ukimya fulani niliouona, na pia ni muda mrefu tumejaribu kuwasiliana tangu mko hot mpaka kidogo mko flop, mpaka bado sasa hivi mko nao ule moyo mnataka kusukuma kazi zenu.
Yeah.
Naam.
Ushaona? Yaani hii kitu ilinipa mimi tumbo joto mpaka niwatafute, yani kwa udi na uvumba nije niwaone. Bwana, karibu tena kwa kipindi chetu cha pili. Ilikuwa tumepata funda la maji kiasi, lakini naona sasa tumerudi tena, na katika kurudi kwetu tena tunataka tujue zaidi. Maana mimi nimetimba mpaka mjengoni, unajua nimepigiwa simu na nikafika mpaka mjengoni, ila sijajua huu mjengo ni vipi vipi Kisamo. Hebu niambieni mjengo huu inakuwaje jamaa?
Bwana, hilo si la kizushi hilo. Ama nataka tukubali tena madongo kaka.
Kujua na undani huko mshikaji, kujua na undani.
Sina kizushi kiubaya. Unajua naweza kuoa na kuona tu kule unapiga boda, unapiga za mjengo, lakini ukija mjengoni mwanangu, mambo mbaya baba.
Au sio? Au sio?
Sasa nikitaka kujua siri kiasi, vipi mjengo huu?
Kabla tuja kwenda kwenye mjengo kwanza, ndugu yangu, hapo kwa ukimya, ningelipenda sana mashabiki wetu watusamee kwa kuwa kimya kwetu, kwa kuwaangusha, maana kwa wamezoea kila wiki kazi, kila wiki kazi, kila wiki kazi.
Sure. Yeah, naelewa.
So tusameheni sana mashabiki wetu, na inshallah Kisamo kama Kisamo karibuni watapokea vifaa inshallah,
Nafikiri wameelewa na wamesikia. Cha msingi ni nyinyi kuwafuatilia katika peji zao zote. Bila shaka mko Instagram.
Yeah.
Na Instagram mnajulikana kama nani?
Kisamo Comedy.
Na Facebook je?
kama kawaida.
Kisamo Comedy. Yaani Kisamo Comedy ndo compilation ya kila
Ndo compilation ya social media zote.
kabisa.
YouTube, ma Telegram, ma WhatsApp, ma Facebook, sijui ma Instagram.
Facebook
Kisamo Comedy.
Bwana, mmesikia. Kwa hiyo ni nyinyi kufuatilia page zao.
Naam.
Wataposti wenyewe, watawaeleza nini kinapikwa, nini kinatayarishwa, nini kinakuja. So ni nyinyi kufuatilia na kuwapa shavu. Nauliza huu mjengo hapa ndo kwenu, hapa ndo kwako kidosi, ama hapa ndo
na
Yaani kwamba kama tunaumiliki
kwako Swalo Brother,
umiliki,
yani, kama sisi ndo tuishi hapa ama kama hivi ama tufanya kazi hapa.
ama wewe mnaumiliki, vitu kama hivyo ya. Unaona? Maana mmenipigia mkaniambia nije home.
Yeah.
So nimefika home, lakini naona home kweli home.
au sio?
Ushaona eh?
Yeah.
So hebu watazamaji wanataka kujua, kwa sababu wao ni watazamaji wenu na ni mafans wenu wanaofuatilia. Kwa hiyo wanataka kujua, je, mjengo vipi?
Naam. Okay, kwanza tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kabisa manake kiukweli kabisa sanaa venye inapokwenda segemnege, lakini pia inatusaidia katika kiwango kimoja au nyingine.
Ndio.
Yani kuna riski
Ina riski japo kwa kiwango, ushaelewa?
Okay, ndio.
Sisi kwanza hiyo ilikuwa challenge yetu kubwa sana.
Ndio.
Mahali tunapotoka, mahali tulipo.
Ndio, ndio.
Kwa sababu tulikuwa kuna kazi tunataka kufanya, lakini sasa huyu mwenzangu yuko kando na mimi ninapokaa.
Aha.
Tukaona sasa, sasa je, tukienda kwa mienendo hii, hizi kazi zitafanyika kweli?
Ndio.
Ushaelewa?
Itakuwa kidogo kuna challenge ya.
Itakuwaje? So ikabidi sasa tutafanyaje? Je, tukodi nyumba ambazo zinashikana mahali pamoja?
Aha.
Ushaelewa?
Ndio, naelewa.
Yaani wewe ukodishe room hapa na mimi kodishe room hapa.
Jaribu kupata picha.
Lakini still bado tukapata hiyo pia inakuwa na ugumu fulani.
Aha.
Ushaelewa? Sasa tukaja na lakini sasa we bwana, we si hatujaoa bwana.
Kabisa.
We si hujaoa mbona mimi si pia mimi sijaoa bwana?
Sio,
Kwani uonaje yani katika ile tano yako na mimi tano yangu bwana, tuje tukipata mahali at least tukisema tunakaa pamoja au sio bwana?
Mnakaa fresh set ya. Oh, kwa hiyo in short, pole lakini nakukata.
Kwa sababu naam.
In short ni kwamba yani mjengo ni wa collaboration ili maisha yasonge.
Aha, shukran kabisa.
na si collaboration ya kwamba sisi ndo wamiliki halali, la hasha,
Ndio, ndio.
Naam.
ni collaboration ya kupanga.
Yaani renti.
Maana usije ndugu yangu ukaona kwamba
Oh.
Cha msingi, ngoja nikwambie, cha msingi hata kama umekikodisha lakini wewe ndo unayekimiliki.
Naam. Naam.
Unajua kikiharibika, yule aliyekukodishia atakuuliza.
Unaiki wewe ndo unachukua jukumu, wewe ndo unachukua jukumu ya.
Unaona? Kwa hiyo tuseme umekodi lakini
Unajua unaposema kwamba ni cha kwako na Waswahili jinsi tunavyoishi Waswahili, ndugu yangu nakupa misumari sasa hivi.
mwavuli wako.
Unaona bana. So tukaamua tukakama pamoja, lakini kwa tukasema basi wewe ukileta 10 yako na mimi nikileta 10 yangu, ndugu yangu, za wa 20 ujue zimeongezeka, ushaelewa?
Ndio.
Alafu sasa mambo mengine kulingana na vile pia tulivyo hatushindwi, ushaelewa?
Yenyewe.
Tu kama tutaenda mbio basi tutashindwa, ushaelewa?
Sure, naelewa.
Na hakuna lisilowezekana chini ya jua bana, ushaelewa?
Yeah, kila kitu kinawezekana.
Kila kitu ni mipangilio.
Yeah.
So tulikuja tukapata hapa mahali tukakodisha kama Kisamo Comedy.
Na sehemu unatuliza.
Na sasa tunatuliza hapa, tunapiga parapatimba zetu bwana. Alhamdulillah.
Bwana Kisamo Comedy, wafuatiliaji wenu wanataka kuona vile vibweka vyenu mnavyofanya mnapokuwa kwenye set mbele ya kamera. Au sio bwana eh? Yaani kitu kidogo tu, kama kuna kama ile comedy moja niliona ile, sijui ilikuwa ni wewe nafikiri umejipaka kama ghost fulani hivi, unaonekana kama karakta kama ya Zimwi fulani.
Kana makeup fulani.
Zimwilafi.
Zimwilafi, Zimwilafi.
Washikaji wamekuja kwangu yani nikaona kidogo kumpikwa pikwa vya losoloso pale.
Bwana, bwana.
Lakini kwa ulafi wangu nikakuta jamaa nitatumia kigani uondoe hapa nje ya jamaa, ushaona?
Sure.
Ikabidi niwe zombi fulani vile yani, ushaelewa bwana?
Bwana ulinichekesha sana.
Yaitwa Zimwilafi hiyo sasa.
Ukiangalia ile video kwa YouTube, ukifuata tu comment pale utapata comment yangu pale, nilicheka sana. Yaani mlinimaliza
Sasa ubora na uzuri wa ile kazi mimi naweza sema imwendee huyu bwana kwa sababu yeye ndo alikuwa director wa ile kazi.
kwa ile kazi.
Salim Kidosi mwenyewe yeye ndo alidirect, yeye ndo alileta storyline, ushaona eh?
Sure. Ndio. Yeah.
Sasa tukaifanyia kazi na naamini watu waliona kazi ambayo ilifanyika, ilikuwa kazi kubwa sana.
Naelewa. Mwana ilikuwa ni kazi, bonge la kazi lile, mimi mwenyewe nilikubali.
Yeah.
Alafu pia kuna nyuma nyingine moja ile, sijui kama mko hospitali, dokta anapiga mgosi, alikuja akapoteza network ile. Bwana jamaa mko juu. Tabu. Jamaa mtaka kujua kitu gani naongelea, hebu fuatilia sana YouTube channel yao ambao ni Kisamo Comedy.
Huyu jamaa anatufuatilizia kweli. Naam.
Kisamo Comedy ukiingia kwa YouTube ukisearch basi utawapata na utajua kitu gani mimi nilikuwa naongelea na kwa nini nilicheka.
Naam. Naam.
Bwana, mimi nisiwaongeleshe sana kwa sababu mimi nikianza kuongea basi nitawauliza maswali mengi sana.
Au mali. Mbona swafi tu bwana. Si ushafika nyumba. Angalia, ni mjengoni, hebu unataka juisi nini?
Hajui siko sasa ninafunga.
Kaka, mwezi wa Ramadhani uno bwana.
Kwa Ramadhani ninafunga sio riski.
Ndio hivyo basi. Uko home, yani ama niko nyumbani bro, au sio?
Labda kufuturu kama mtaniruhusu nikae hapa mpaka jioni, mwadhini ukiadhini poa.
Usihofu. Uko nyumbani bro.
Hata store ya kulala pia ipo kaka, mbona yaani ujitese kwenda?
Haina shida. So mimi bana niseme tu nashukuru kwa sababu nimekuja na nimewapata na tumepiga story.
Naam.
Yani God bless, yani kazi yenu na God bless sanaa yenu. Cha msingi tu sijui nini mtakachowaambia mafans wenu na wanaofuatilia katika YouTube channel yenu.
Naam. Naam. Naam.
Kitu cha mwisho, na serikali yetu kwa sasa ama Kenya yetu kwa sasa ilipofikia msimu huu wa siasa, ni kitu gani ambacho mnaweza kuwaeleza, kuwashauri na kuwapatisha habari?
Naam.
Hebu tupeni mbili tatu za mwisho tufunge na tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mafans wetu bwana wa Kisamo Comedy, where happiness belong. Kama ulivyosikia bwana Salo Braza kwenye mitandao nikiwa na Accram Asu hapa. Bwana mimi nashukuru sana kwa ujio wako na tupate kwenye mitandao yetu kwenye YouTube at Kisamo Comedy, na utapata video zetu zote ziko pale, kama video 14 hivi utazipata pale, na kazi kubwa bado zinakuja kama alivyoeleza mwenzangu pale Salim Kidosi. Msikose kusubscribe kwa wale ambao hawaja subscribe kwenye upande wa Facebook pale, msikose bana kutufuatilizia bana, kama vile vile Kisamo Comedy kwenye Facebook na hata Instagram pia msikose kutufuatilizia Kisamo Comedy. Mimi bana Akram nikwambie shukran sana bana ndugu yangu, na naamini this round inayokuja watu watajua kweli Kisamo Comedy, where happiness belong.
Sure. Mimi pia sure. Waambie wale watazamaji wako. Bwana Salim, tukimalizia na wewe pia, hebu tuambie watu wafans wako ambao wanapenda talanta yako ma.
Shukran sana bwana kwa fursa hino, na kuombea Mwenyezi Mungu akupe moyo wa kuendeleza mwendelezo uno
Vipaji.
Bwana, inshallah,
uno,
Amin, amin.
inshallah pamoja sote.
au sio bana? Kwa mafansi wetu wa Kisamo, Tunaomba tena, naomba tena samahani tena, maana tumekaa sana kimya, tumewa disappoint, ila inshallah vitu vipo jikoni vinakuja kwa ajili yenu nyinyi, au sio? Kisamo bila nyinyi si Kisamo. Kwa hivyo ushirikiano wenu, umoja wenu ndio nguvu kwetu. Tuwapenda sana mafans.
Bwana, mimi niseme tu shukran on half of Kisamo, na tuzidi kufuatilia YouTube channel hii ili upate updates za kila siku. Tunawapenda sana na Mungu awabariki jamani,
Pamoja sana.
Salute.
au sio?